Good morning. As usual, when the cock crows, tunajua it's another morning and we really thank God for this morning. Kama kawaida, mtoto msichana akiamka lazima ajinyoroshe. Kwanza tulishaomba lakini hamkuona, si lazima tuonyeshe kuwa tumeomba. So tukishajinyorosha hivyo, kitu cha kwanza as a girl tunatandika, we need kupanga our bedding. Yeah. Lazima tupange bedding yetu kama mtoto msichana. Mkiona niko na pillow mbili, pillow moja ni yangu na ingine msishangae ni gani, mtakuja kujua baadaye pillow ya pili ni ya nini. Kama kawaida natandika kitanda, mnaona tu kitanda ni ndogo, lazima nitandike vizuri. Ya naitandika, watoto wangu wanapenda kuichafua sana, so lazima tuitandike. Mkiangalia niko na duvet mbili, niko na duvet na niko na blanketi. Huku penye tunakaa actually kuna baridi, so badala ya kutafuta joto kwingine natafuta duvet na blanket and I'm good to go. Tukishamaliza hapo, unaangalia neti yangu. Neti yangu lazima tulale ndani ya neti, so neti iko tu sawa. Tukimaliza tunavaa viatu, tunatandika hapo chini kwa kitambaa chetu chenye tunapanguzia before tuingie kwa kitanda. Na venye mmeona sheet ni white, so lazima miguu ikuwe safi. Then tunaenda tunafungua dirisha for fresh air as morning. Lazima tupate fresh air. Tunafungua hivyo. Tukitoka hapo, let's go to the sitting room. Tunafungua pia madirisha ya sitting room pia tupate fresh air, kwa sababu ni asubuhi, lazima tupate pia fresh air ya asubuhi. Tunafungua mlango tuone kama jogoo ilitudanganya ama iko sawa. Tukishapata kumepambazuka, we really thank God for this far. Na tukimaliza kutoka hapo wenyewe tunasema Mungu yu mwema, maana ametufikisha siku ingine. Tunarudi tuendelee na shughuli zingine, lakini kwa sasa tunamalizia hapo. From here I wish you a good day. Kama kawaida, msichana lazima ujipange. Bye.